Miongoni mwa maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa na wafanyabiashara wengi makuu ni mawili. Swali la kwanza nimekuwa nikiulizwa ni namna gani ninaweza nikaanza biashara. Na swali la pili nimekuwa nikiulizwa ni namna gani ninaweza nikaongeza mauzo kwenye biashara yangu. Sasa leo nataka nikufundishe hatua ambazo unaweza ukazitumia ili wewe uweze kuanzisha biashara. Inawezekana unataka kuanzisha biashara ya kuuza bidhaa au huduma. Tunapozungumza bidhaa, labda unataka kuuza nguo, unataka kuuza vifaa vya elektroniki, unataka kuuza furnitures, unataka kuuza nguo za ndani, chochote kile ambacho unataka kukiuza, vyombo vya ndani, chochote kile ambacho unataka kukiuza, ina maana ni bidhaa hizo. Lakini pia kuna eneo la pili ambapo unauza huduma. Kwa mfano kama mimi, miongoni mwa huduma ambayo ninauza training. Ninakuwa nikifundisha makampuni, taasisi, vikundi pamoja na watu binafsi namna ya kuanzisha biashara, namna ya kuweka malengo, lakini pia juu ya elimu ya fedha. Sasa wewe inawezekana kuna biashara ambayo unaifikiria na unataka kuanza. Sasa hizi ni hatua ambazo unaweza ukazitumia kuanza biashara yenye mafanikio makubwa. Hatua ya kwanza ni hatua ya kufanya utafiti. Ukitaka kufanya biashara vizuri, anza kwa kufanya utafiti. Tunapozungumzia kufanya utafiti, ina maana ni lazima ujue ni biashara gani ambayo utakwenda kuifanya. Utafiti unazingatia mambo makubwa mawili. Eneo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya utafiti, unatakiwa kufanya utafiti kwa watu ambao unawalenga. Na watu ambao unawalenga hawa ndio tunasema ni soko. Soko ambalo unalilenga ni soko gani? Soko ambalo unalilenga linahitaji nini? Kwa mfano, wewe unataka kuuza labda nguo, ni lazima sasa ujue kwamba hizi nguo utawalenga watu gani, labda wanaume, labda wanawake au watoto. Na ukishajua kitu cha namna hiyo, watu ambao unawalenga, lazima ujue pia kipato chao, financial status yao ikoje. Kwa mfano, mimi ninakumbuka wakati ninakuja Dar es Salaam mara ya kwanza, nilikuwa ninajua kwamba mashati, yani kwa sababu nitoka kule nyumbani kwetu, nilikuwa nikinunua mashati mazuri na nanunua shati labda la 15,000 au la 10,000. Hilo ndio nafahamu kwamba ni shati nzuri kabisa. Lakini nilivyokuja Dar es Salaam nikashangaa kuna mashati ya 50,000. Wakati naendelea kushangaa nikakuta kumbe kuna mashati ya 100,000. Wakati bado nashangaa nikakuta kumbe kuna mashati hadi ya 200,000 na kuendelea. Sasa wewe inawezekana ukachukua shati la 100,000 huku Dar es Salaam ukalipeleka kule mikoani kule sehemu za ndani ndani kijijini, watu watakushangaa, watakuwa wanajiuliza shati la 100,000 likoje. Kule tuna msemo tunautumia, tunasema hilo shati la 100,000 ukilivaa linafuta dhambi zako au. Sasa wewe unachukua shati la 100,000 unapeleka kule, kumbe kipato chao hakiwaruhusu kununua shati la 100,000. Kwa lazima ujue kipato cha watu ambao unawalenga. Kama watu ambao unawalenga wanaweza kununua shati la shilingi 10,000, basi wapelekee shati la shilingi 10,000. Kama wanaweza kununua shati la 50,000, unaweza ukawapelekea shati la 50,000. Kwa hiyo ni lazima ufanye utafiti mwanzoni, lakini pia inabidi ufanye utafiti wa eneo, na kwenye eneo ni lazima uzingatie kwamba hilo eneo ni eneo ambalo watu wanaweza wakalifikia. Sio unapeleka biashara sehemu ambapo watu waweza kufikia hilo eneo. Lakini pia lazima uzingatie uhitaji wa eneo hilo. Eneo hicho kitu watu wanakihitaji. Usije ukapeleka kitu sehemu ambacho watu hawakihitaji kabisa. Mwisho wa siku unaweza kuwa ni biashara ambayo unaipenda, lakini watu kama hawahitaji basi wanaweza wasinunue kabisa. Sasa ukishafanya utafiti, jambo la pili ambalo inabidi ulifanye, lazima uanze kutangaza biashara yako. Nakumbuka kuna rafiki yangu moja kipindi fulani niliwahi kumuona ameposti matikiti, ameposti Facebook, anasema jamani, tayari nimevuna matikiti, wale watu ambao mnahitaji matikiti karibuni. Sasa watu wakaanza kumpongeza kwenye komenti, hongera sana kwa kilimo, hongera kwa upambanaji. Sasa baada ya miezi mitatu nikaja kumtafuta yule rafiki yangu, akasema ise, kuna kipindi niliona umevuna matikiti, vipi ulipata faida? Akasema ise, kiukweli yale matikiti yamenipeleka kwenye hasara kubwa, kwa sababu nimevuna, baada ya kuvuna kiukweli nilikosa soko kabisa. Sasa kitu gani ambacho kilifanya akose soko? Ni kwamba matikiti yana uhitaji, lakini alishindwa kujitangaza mapema. Inawezekana wewe unataka kufanya biashara, nikwambie kitu ambacho ni kizuri, unaweza ukaanza kutangaza biashara yako hata kabla haujaingiza mzigo sokoni. Hii itakusaidia kuweza kujua kwamba hicho kitu kinahitajika kweli au hakihitajiki, lakini itaweza kukusaidia wewe kuweza kupanga malengo yako mazuri ya biashara. Kama hakihitajiki, unaweza ukapanga mbinu nzuri ya kuweza kutangaza, lakini pia unaweza ukapanga namna nzuri ya kuweza labda kubadilisha biashara. Kwa hiyo wewe kama unataka kufanya biashara, muda mwingine labda unataka kuagiza mzigo China au unataka kuagiza mzigo Kariakoo, ambacho unapaswa kukifanya, anza kutangazia watu, anza kusema jamani, kuanzia wiki ijayo kutakuwa kuna vitenge labda vya Kongo, kuanzia wiki ijayo jamani, nitaleta vyombo vya ndani. Kwa watu ambao mnahitaji vyombo, anzeni kuweka oda mapema. Unapoambia watu vitu vya namna hiyo, basi wataanza kuweka oda. Wasipoanza kuweka oda, wewe utaanza kujua kabisa kwamba hii biashara inawezekana sio nzuri Kwa hiyo jambo la pili, hakikisha kwamba unafanya matangazo. Jambo la tatu sasa ni wewe kuanza kutafuta bidhaa ambayo unahitaji. Kama ni bidhaa, kama ni huduma, unaweza kuanza kujifunza na kuanza kutafuta pia kuongeza masoko. Sasa kwenye kutafuta bidhaa, mara nyingi siku hizi nimekuwa nikisisitiza watu juu ya machimbo. Na kwenye bidhaa, kwa nini huwa nasisitiza kuhusu machimbo? Ni kwa sababu unaponunua bidhaa kwa bei ya chini, kwa wewe mfanyabiashara ina faida kubwa sana, kwa sababu utakapokwenda kuuza itakusaidia wewe kupata faida kubwa. Kwa hiyo kwenye biashara faida haipo tu kwenye biashara, kwenye biashara faida ipo tu kwenye kuuza. Faida pia ipo kwenye kununua, manunuzi. Unafanyaje manunuzi? Kwa mfano vijola huwa imefahamika kabisa labda bei ya kuuzia sehemu nyingi ni 12,000. Sasa wewe ukienda ukanunua kijola kwa shilingi 10,000, alafu mwingine akakinunua kwa shilingi 8,000, alafu nyote mkauza kwa shilingi 12,000, nyote mkiuza labda vijola 100 kwa pamoja, huyu aliyenunua kwa shilingi 8,000 atapata faida kubwa zaidi, na kwa namna hiyo biashara yake itakuwa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi nimekuwa nikisisitiza lazima ufahamu sehemu gani ambapo unaweza ukapata bidhaa zako kwa bei nafuu, kwa sababu ukipata bidhaa kwa bei nafuu itakusaidia wewe kupata faida ambayo ni nzuri na biashara yako itaweza kukua kwa haraka. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafuatilia ni sehemu gani ambapo unaweza ukapata bidhaa kwa bei nzuri. Hata kama ni China, unaweza ukajifunza ni sehemu gani ambapo unaweza ukapata bidhaa nzuri kwa bei nzuri. Hata kama ni Uturuki, unaweza ukajifunza namna gani unaweza ukapata bidhaa kwa bei nzuri, na ni nzuri sana. Hata ukipata bidhaa kiwandani inaweza kuwa ni nzuri kuliko bidhaa ambayo imepita kwenye mikono ya watu wengi, kwa sababu kila mtu lazima ataongeza faida kidogo. Sasa ukishafanya uchunguzi na ukishaweza kupata chimbo lako zuri, unaingia hatua ya nne, ambayo hatua ya nne ni uendeshaji wa biashara au kuanza biashara na kuendesha biashara. Na hili ni eneo la msingi sana ambalo linaweza kukusaidia wewe kuweza kujenga biashara na ukaweza kusimama vizuri. Kwenye hili eneo, kitu ambacho mara nyingi nasisitiza, kwanza hakikisha kwamba unapata sehemu ambayo ni nzuri, lakini pia kwenye uendeshaji hapo hakikisha kwamba unapokuwa unaanza biashara usitafute labda frame au ofisi ambayo ni ya gharama kubwa. Unakuta ndio unaanza biashara, labda una mtaji wa shilingi milioni 1, alafu mtaji wa shilingi milioni 1 unakuta ofisi tu umeweka shilingi 600,000, alafu mzigo labda ndio wa 300,000, alafu labda hiyo 100,000 ni uendeshaji, sijui mambo ya ulinzi, mambo ya usafiri, mambo ya usafi, ndio unakuta hiyo pesa. Sasa sio vizuri, hakikisha kwamba angalau mzigo wako, mtaji wako wa kununua bidhaa angalau ndio uwe mkubwa kuliko gharama zile za ofisi. Lakini kwenye uendeshaji pia lazima uzingatie huduma nzuri kwa wateja. Kwa nini huduma nzuri kwa wateja? Kwa sababu unapotoa huduma nzuri kwa wateja itakupunguzia wewe gharama za kutangaza biashara sana, kwa sababu unapomhudumia mteja vizuri, yule mteja anakwenda kuwatangazia watu wengine juu ya huduma nzuri ambayo unaitoa. Na hakuna mfumo mzuri wa kutangaza biashara yako au masoko kama kumtumia mteja ambaye amefaidika na ile biashara yako, kwa sababu mtu ambaye amefaidika, amepata faida, umemhudumia vizuri, bidhaa nzuri, huduma nzuri, basi huyo atakwenda kukutangaza sehemu nyingine bure kabisa. Na kukutangaza sehemu nyingine bure kabisa, basi itakusaidia wewe kuweza kutengeneza biashara yako na biashara yako ikakua kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo kwenye uendeshaji hakikisha kwamba unafanya huduma nzuri kwa wateja. Lakini pia kwenye eneo la uendeshaji lazima uwe makini sana kwenye eneo la fedha. Lazima ujue kutofautisha faida na pesa ya mtaji. Kuna watu, mtu akiuza shilingi labda 800,000 kwa siku anasema sasa leo nimepata faida kubwa sana, nimepata 800,000. Kumbe kuja kuangalia kule kwenye 800,000 inawezekana 600,000 au hata 700,000 kabisa, yote ni kwenye mtaji, alafu labda 100,000 ndio ameipata kama faida. Lakini mtu mwingine akiona kwamba kwa siku ameuza shilingi 800,000, basi anaenda kujipongeza, leo nimeuza mauzo ya shilingi 800,000. Ndio maana unakuta biashara nyingi zinakufa mapema, kwa sababu watu hawajui kutenganisha faida na ile pesa ambayo inaingia kwenye biashara. Kwa kwenye eneo la uendeshaji ndio litafanya biashara yako iweze kukua kwa muda gani. Na jambo jingine sasa, baada ya uendeshaji unaingia hatua nyingine ya kuongeza mauzo. Mauzo yanafanya biashara yako iweze kukua. Lazima ujifunze mbinu za kuuza. Na mbinu za kuuza, mbinu ya kwanza ni kuwatumia wale wateja ambao wanakuja kwako, na mbinu ya pili ni lazima uanze kuambia watu ni kitu gani ambacho unauza. Kuna mtu anauza, labda unauza mkaa, lakini haujivunii hicho kitu ambacho unakiuza. Unauza nguo, haujivunii hicho kitu ambacho unakiuza. Hakikisha kwamba unawatangazia watu. Ikiwezekana hata unapokuwa unajitambulisha, jitambulishe kwa watu, na kwenye vikundi, kwenye vikoba, kwenye vikundi vya vijana, sehemu ambapo upo, kwenye mitandao ya kijamii, jitambulishe kwamba wewe ni kitu gani ambacho unauza. Humo humo utapata wateja wako. Kwenye event ambazo unahudhuria, hakikisha kwamba unawatangazia watu ni kitu gani ambacho unacho. Lakini pia tumia mitandao ya kijamii vizuri, kwa sababu huko unaweza ukauzia hata watu wa nje ya eneo lako. Tanzania nzima unaweza wako kwenye mitandao, dunia nzima wako kwenye mitandao. Inawezekana kabisa ukauza hiyo bidhaa yako ambayo uko nayo Dar es Salaam, uko nayo Tabora, uko nayo Mwanza, ukauza hata nje ya nchi, Kenya, Uganda, Rwanda na sehemu nyingine mbalimbali, kwa sababu umejitangaza, kwa sababu umeongeza wigo wa mauzo yako. Sasa baada ya kuongeza wigo wa mauzo, tunaingia hatua ya mwisho ambayo ni kupanua biashara. Usikubali kwamba biashara yako miaka nenda rudi iko pale pale. Kuna watu na ukitaka kufanya biashara yako iendelee miaka nenda rudi iko pale pale, ni kushindwa kutenga sehemu ya faida kwa ajili ya kuongeza biashara yako. Yaani unakuta kuna mtu akipata faida shilingi 10,000 basi yote anaitumia. Sasa kama unatumia shilingi unatumia ile faida yote, na maana mwisho wa siku utashindwa kukuza biashara yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba ile sehemu ya faida ambayo unaipata uitumie pia kwenye kukuza biashara yako. Ukifuata hatua hizo, basi ndani ya muda mfupi sana utaweza kufurahia na utaweza pia kujifurahia wewe mwenyewe kwa sababu umeweza kukuza biashara yako na imekuwa kwa viwango vya juu sana. Mimi naitwa Kelvin Kibenje, mkufunzi wa biashara. Unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii kama Kelvin Kibenje. Be so good they can't ignore you. Hii imeenda.